Shukran sana kwa kuendelea kuwa nasi. Wakenya milioni 1.4 huenda wakaathirika na ukame, huku taifa likikumbwa na upungufu wa mifuko milioni 5.5 ya mahindi, wakati ambapo uchumi na kilimo vimeathirika kutokana na janga la korona na uharibifu wa mimea kutokana na uvamizi wa nzige. Kwa mujibu wa msemaji wa serikali Cyrus Oguna, Wakenya wanapaswa kujiandaa kwa wakati mgumu katika siku za usoni, huku wakiwarai wakulima kupanda vyakula kwa wingi katika msimu wa mvua.
Kwa mwaka mmoja sasa, taifa limekuwa likipambana na ugonjwa wa korona humu nchini uliotikisa uchumi na vilevile kutumika kwa rasilimali ya nchi katika mapambano hayo. Msumari wa moto kwenye kidonda ni kuwa sasa serikali imetangaza kuwa huenda Wakenya milioni 1.4 wataathirika na ukame kutokana na upungufu wa chakula humu nchini na kiangazi.
Due to a poor performance of the short rains in the months of October to December last year, the national food and nutrition security was marginally compromised.
Ikizingatiwa kuwa uchumi ulizorota na Wakenya wengi kupoteza kazi zao, changamoto zaidi huenda ikashuhudiwa katika bei ghali ya bidhaa kufuatia upungufu huo. Serikali inasisitiza kuwa iko imara kuwanusuru Wakenya, ila imewataka wakulima kupanda chakula kwa wingi msimu wa mvua.
So we wish to advise all farmers and other Kenyans to take advantage of the input subsidy to increase their productivity.
Kaunti za kaskazini mwa nchi kama vile Mandera, Turkana, Wajir, Garissa, Marsabit na Tana River huenda zitaathirika zaidi, kwani utabiri wa hali ya anga umeonyesha kuwa mvua itakuwa haba. Uvamizi wa nzige nchini pia umechangia katika ukame huo, hasa katika kaunti zilizoathirika kutokana na uharibifu wa mimea na wadudu hao. Kufikia sasa, serikali imetumia shilingi bilioni 2 kwa familia zilizoathirika na ukame, huku kila boma ikipokea shilingi 2,700 kwa matumizi ya chakula kila mwezi. Serikali pia imetoa wito kwa wahisani kupiga jeki juhudi zilizoko. Melita Oletenges, NTV.